Mamia ya Wakenya wameendelea kuhangaika kwa siku ya 8 mfululizo ya mgomo wiki hii. Wagonjwa waliotafuta huduma katika hospitali za umma walirejea nyumbani huku hospitali nyingi za rufaa zikisalia kutoa huduma za dharura pekee. Haya yanajiri huku waathiriwa sasa wakiitaka serikali kuridhiana na muungano wa madaktari nchini ili kuwaepushia machungu zaidi kutokana na mgomo huo wa madaktari. Kama Laura Otieno sasa anavyoarifu.
Huku Wizara ya Afya na muungano wa madaktari wakiapa kushikilia kauli zao kinzani, Wakenya wanaendelea kuzama katika lindi la mahangaiko baada ya huduma za afya katika hospitali za umma kutatizika kwa muda wa siku 8 sasa. Katika hospitali ya rufaa ya Jaramogi Oginga Odinga, kaunti ya Kisumu, baadhi ya wagonjwa walioratibiwa kwa upasuaji walirejeshwa.
Nilikuwa nikuwe admitted, alafu kesho asubuhi wangefanya surgery, alafu niende Eldoret for another procedure. Nikafika pale nikaambiwa hakuna vile watafanya, watani admit because the doctors wameenda mgomo.
Hali sawia ilishuhudiwa katika hospitali ya rufaa ya Kakamega ambapo wagonjwa walikosa matibabu kufuatia mgomo huo.
Tumeshinda na mshiele, kitu yenye wanatuitisha ni pesa za kufanya x-ray peke yake, na pesa zingine wanatuambia endeni mnunue madawa huko nje na mpeleke mgonjwa wenu wapi? Private. Na kama rifari inaweza kuwa na shida kama hizi, na je, watu wadogo tutakuwa na amani kweli?
Imepiti magonjwa ambayo tulikuwa tunaleta hospitali warudishe nyumbani, na kama mnaelewana na nasi, kama ako karibu, mnamwambia, mnampembeleza, anaenda kuhudumia mgonjwa akikuwa nyumbani. Na huko nyumbani ndio mbaya, kwa sababu barabara zingine hazipitiki, au madaktari wanaitisha fare, na hiyo ni hali ngumu.
Vilevile, wagonjwa waliosaka huduma katika hospitali ya rufaa ya Nakuru walisubiri kwa muda wa kati ya saa 5 hadi 7, ikidaiwa kuwa ni daktari mmoja tu aliyekuwa kwenye zamu. Wakenya sasa wakiitaka serikali na muungano wa madaktari kufanya maridhiano.
Wajaribu wakutane mahali, kwa sababu once we lose a life it's gone. The strike inaweza kuja, pesa mnaweza pata baadaye, lakini maisha ikienda imeenda. So watu wakuwe na utu kidogo, watu wanyenyekeane.
Kwa sasa wagonjwa wamesalia katika njia panda, huku wakitumai kuwa mgomo huo utasitishwa na huduma katika hospitali za umma kurejelea hali ya kawaida. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.